Mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu kama bado haujafanya hivyo. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification. Utakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava huyo, alikuwa ametoka kule mkoani Kigoma kwenye show yake ya kuadhimisha miaka 10 ya Diamond Platnumz. Sasa akiwa kwenye safari yake ya kurudi Dar es Salaam kwenye train mle ndani, akawa amepata wasaa sasa wa kuweza kupiga stori na waandishi wa habari ambao walikuwa wameongozana naye kwenye huo msafara. Sasa moja ya kitu ambacho kimetrend sana na kina trend mpaka sasa hivi ni pale alipoamua sasa kujibu kuhusu mtangazaji wa Clouds FM ambaye anatangaza kipindi cha Ala za Roho, kipindi hicho ambacho huwa kinaruka mida ya usiku. Kipindi hicho kinaongozwa na mwanadada Diva the Boss. Sasa Diva amekuwa akitupa vijembe vingi sana hapa kipindi cha nyuma, kipindi cha mwezi wa 12 2019 alikuwa akitupa vijembe vingi sana kwa ambavyo vilikuwa vinaonekana ni kama anawalenga WCB, kwa sababu alikuwa ni kama ni mtu ambaye anamsifia sana Harmonize kwamba ndiyo msanii namba 1 Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa Diamond akaamua kujibu kwamba Diva anaonyesha chuki zake kwa sababu aliomba kazi Wasafi na wao wakambania. Akasema kwamba aliongea na moja ya mabosi au na moja ya watu ambao wanashughulika na masuala ya kuweza kuajiri watu pale Wasafi FM ambaye anafahamika kama Lilian Mwasha, ambapo anasema kwamba Diva alimpigia simu, then huyo dada akawa amemwelekeza Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akawa amekataa, akasema hamtaki kwa Diva, na ndipo hapo Diva akaanza kurusha vijembe ambavyo tulikuwa tukiviona kipindi cha mwezi wa 12, lakini pia anasema kwamba amemsamehe, ndivyo alivyoweza kuconclude. Sasa bwana, baada ya hayo ambayo ameweza kuyazungumza Diamond Platnumz kwenye msafara wake wa kurudi Dar es Salaam, baada ya clip za hilo tukio ambalo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari Diamond Platnumz kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Diva the Boss amerudi na kuweza kujibu kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza. Kwanza leo mapema kabisa akawa ameposti picha pale, akawa ameandika kwamba nasikia Mwalimu Kashasha kanuna, najua inauma ila utazoea tu. Bwana, hiyo ni line ambayo ameitoa kwenye wimbo wa Harmonize ambao umetoka siku ya jana, kwa kama amegusia fulani. Then akaja akaposti picha nyingine baadaye baadaye akasema kwamba amekaa maskani ukinicheck msafi wechokoza uone moto. Afu akamalizia pale langa, afu na zile emoji za mikono za kunyosha mikono juu. Sasa posti ya kwanza ambayo sasa hii ndio ilikuwa nzito zaidi, akawa ameandika vitu vikubwa zaidi. Aliposti kama screenshot ya kitu fulani ya posti fulani, akawa ameandika kwamba nasikia nasambaziwa habari. Sijawahi omba kazi sehemu jamani. Last time checked wao ndio walinihitaji. Plus mi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Na mheshimu aliyenicheck, sitakuwa na mambo hadharani. She knows I did reject the offer. Umeona bwana, na sijawahi kukubali kazi au kuomba kazi maishani mwangu. Mjengoni patam jamani, ningetaka wouldn't have just checked mmiliki mwenyewe ambaye si mnayemjua. Tuheshimiane. Umeona sasa huku kwenye caption ya bwana imeandikwa insha moja ndefu sana ambayo ilikuwa sasa kama ni vijembe au vidongo kwa Diamond Platnumz. Akawa ameandika tamko na sifuti hii zilianza, nilimtaka mtu akakataa, mtu ambaye sio level yangu na sijawahi mtamani sababu nilimwona akiwa ananuka jasho. In case you all don't know, nishamwandikia sana captions za English back in the days. Afu akamtagi pale Ommy Dimpoz at Ommy Dimpoz shahidi. Nilimsaidia sana with promotion zake for free. It was a win-win, help me back. That's it. Afu akaandika I highly don't respond to ungrateful bastard in my life, but let me set it straight. Hizi posti zangu za Harmonize zinawachanganyaga, umeona sana, kwa kuwa kwani huwa nawataja watu majina, akawa kama nahoji vile. Sijawahi omba kazi katika maisha yangu na nini kama hivyo ameandika I'm Clouds FM babe for life hivi. Anakuambia I have been laid there, afu niko very loyal, I get everything. Jamani, nafuata nini sehemu zingine? Pale ni home. Naumwa, nalia, nina matatizo, they quickly take care of me. I love them to death. So Ruben my bro, naomba mtoe leo La moyo, umeona, la moyoni sifuti, mtanisamehe. Besides uongo mwisho Chalinze, unatuma sana watu waje tukana, ila mi sitingishiki, I'm very strong lady. So lini nikaomba kazi? Unaona, akahoji tena hapo, au ni screenshot vitu nikupe kiki, mi nafata nini hapo Bob? Mi sina tamaa ya maisha, sababu namba yangu ya Tigo sababu namba yangu ya Tigo yangu iko wazi siku zote. Nahitaja public, watu walichawahi hata tengeneza chats sijui za mambo gani, sijawahi shtuka. Kwanza mi na wewe tuko sawa mzee mwenzangu, usijishushe age. Akaweka na emoji za kucheka pale na kulia. So which is which? Nilikutaka ukakataa au nini ni nini? Umeona, niliwahi kujibu public, we si level zangu. Mi sio demo mjini, anagongwa na kila mtu, yani we si type yangu, yani siwezi kulala na wewe hata kwa fimbo au uprimitive, una uprimitive fulani hivi, sikupendi sababu ya misifa ya kijinga, kutengeneza kiki na kutokuwa na shukrani na kusahau ulipotoka. That's that. Plus huna adabu, adabu huna kabisa, usinisingizie. Oh, sambaza uongo. Oh, sambaza uongo, yani na kuonaga takataka tu wewe, na huwezi niajiri. We nani mpaka uniajiri? Ni yako hiyo sehemu. Last time checked, kwanza ulikuwa ulisema ukinipata kwa hiyo sehemu nitanyanyua redio na TV sababu I'm so damn good on air. Very sorry, mimi sihamishwi na hela, vitu vidogo. I'm human, I have very grateful heart, but you know that is not yours, right? So nadanganya? Ningetaka ningewasiliana na mmiliki and you know exactly what I'm telling about. Nitokee hapa, sorry guys, but hii sitaifuta for professional reasons. Umeona bwana. Kwa hiyo posti ndio hivyo, ikawa ni posti moja ndefu sana ambayo alikuwa ameiandika Diva the Bawse kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini baadaye tena akaja akashare tena posti nyingine ambayo ina comment kibao pia, akaja akaandika kwamba nakuja, uongo mwisho Chalinze, leo nitakuonesha at Diamond Platnumz. Lini nimekupigia simu? Huyo Lilian Mwasha lini nimempigia simu kuja Wasafi? Si ulimtuma after Wasafi Festival anilete nije Wasafi TV. Sasa nije fanya nini kwa content gani? Jamani, show ya usiku ni yangu au ya stesheni? Na kuja nao vipi? Naibeba na behewa ulizokodi kwenda nazo Kigoma, na hilo hujajaza, afu collect me, sikuchukii na kudhalau na kuona wakuja waukae wakaya at mekusumbua, unayo namba yangu ya Zantel? Hahaha, embu weka lini yani domo. Unaona akawa anaandika vitu vingi sana. Uliwahi kuona, uliwahi niona hata simu yangu? Yani wewe ulishangaa tu levels baby na trend. Yani hapo ndio ukaona Lili kanishindwa, afu huna hata aibu. Mwenye video ni WhatsApp, akataja namba pale 0656336919. Please, mmeiona? Yani imecheka hadi imeanguka. Unahisi kila mtu ana shobo na wewe, hilo domo lako. Embu naomba unyeshe screenshot zako nikiwa na kupigia simu, hata namba yako sina, shuba miti. Afu show yangu ya usiku niilete hapo, kuna impact gani hapo? Unafikiri mie zero brain kama wewe mpenda kiki? Mimi nina akili balaa. Sababu yeah, bwana, hivyo ndivyo ambavyo alikuwa akijaribu kuandika huyo Diva the Bawse. Anasema kwanza, si ni wewe zamani urafiki ulikufa kisa ulitaka nisimsupport official Kiba alipokuwa anarudi kwenye industry. Umeona? Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ameweza kufunguka mambo mengi ambayo yeye anaamini ni sahihi na anaamini kwamba ndio ambayo anamfanya yeye mpaka leo anakuwa na beef na Diamond Platnumz. Sasa kuna post nyingine akaja akaposti tena post ya tatu tena kumzungumzia Diamond Platnumz. Anasema lione at Diamond Platnumz linajimwamba fai na uongo na domo lake la funiko la choo. Hiyo redio na TV ni vyako. Alafu akamalizia na emoji za kucheza ati kanipigia simu. Nimecheka nakumbuka ulivyomkana Hamisa na mimba enzi zile na mtoto ukaja asema mtoto wangu oh bla bla nyingi, hili jamaa linaumwa ugonjwa wa kiki kweli, umepanic. Ila hongera, siku hizi unajua English kidogo, imenisumbua sana I say.
Asa naomba edit uongo, onyesha simu ninazokusumbua kuomba kazi, kwani kwanza wewe unamiliki hivyo vitu ni vyako? Na kuja fanya kazi kwa content ipi ya kiki? Naomba ni dedicate wimbo wa Alikiba Chaku hapo ulipo. Kwanza jikune. Lilian Mwasha alinicheki yeye, think still I have a chat. Jamani, hata siongei uongo. Asa hapo unaongea nini? Asa wewe nani akujui kwa uongo? Nikome, nikitaka kazi siongei na wewe, naongea na aliyekuajiri straight up. But kipindi changu kila stage nilishirikisha mabosi wangu mpaka naenda DSTV kukipeleka 2 hours. Nimekaa na uongozi wa DSTV for keeping up with Diva. Asa kwanza hata mswaki umepiga kweli? Maana naona unaongea uongo ili tu uzime kiki ya Alikiba kipenzi cha watu na mpost na Harmonize wimbo mpya. Yani we jamaa hasara tupu. Afu uko ka skeleton, ona ulivyopauka, afu umekunywa dawa leo kweli. Asa kwa taarifa yako, ala za roho si yangu, ni ya ofisi. Unataka niibebe? Niibebe na behewa kama ulivyobeba watu bure kwenye show zako uonekane umejaza. Kwanza post show za Kigoma kwanza, ila nakupa stress sana jamaa. Lione lilivyojikausha. Kalipe kwanza milioni 500 za mkopo na lipa wafanyakazi wako wanadaiwa nyumba. Afu msikiti wa Kigoma hujajenga, umemalizia tu kidogo basi ukaanza jisifu. Yani we jamaa unaumwa kiki, yani ulitaka kweli nikupe kiki. Haya, amekuposti mzee mwenzangu. Yani I never seen mtu anapenda attention kama huyu paka. Asa umenisamehe kwani mi nimekuomba msamaha? Maana umeunga maneno hapo. Basi hayo ndio maneno ya Diva the Bawse kupitia akaunti yake ya Instagram. Hiyo ilikuwa ni post ya tatu. Lakini ipo tena post nyingine ambayo amepost kutokana na kile ambacho kilikuwa kinadaiwa kwamba Diamond Platnumz yeye huaga anatoza shilingi zaidi ya shilingi milioni 168 kwa show zake za nje. Sasa hapa akawa amepost ni kama ni chats hizi za kwenye email kule, ni email ambayo inaonekana kama Sallam SK ambaye ni manager yake na Diamond Platnumz alikuwa anaijibu. Yeah, sure price 25K pound. You just get the transport from London to Birmingham and back to London and accommodation. Jamaa alikuwa sasa, jamaa hii alikuwa ni majibu ya Sallam SK, lakini jamaa alikuwa amemwambia hello, my name is, amefuta jina hapo, I live in UK, I can see that Diamond is come to London 25 August, so can I have him a day after 26 in Birmingham? Umeona, for sure, let me know the requirements hizo. Afu akamalizia na thanks pale na emoji ya asante. Kwa hiyo ni jamaa kama alionekana kwamba alikuwa ameomba kuwa na kuweza kumtumia Diamond Platnumz kwenye show yake, na Sallam SK akawa amemjibu kwamba hapo ni kiasi cha dola tu na ni kiasi cha pound 25,000 tu ambazo ndo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuweza kumchukua Diamond Platnumz kwenye hiyo shughuli. Na sasa nadhani wale ndugu zangu wa kuweza kuconvert pesa na kubadili hizo pesa wanaweza katuambia hizo kiasi cha pound 25,000 ni shingapi kibongo bongo. Nadhani of course haiwezi kufika hiyo milioni 168. Kwa hiyo hapo akawa anajaribu kuprove kwamba Diamond Platnumz halipwi kiasi cha shilingi milioni 168 kwa show. Na post ya mwisho ambayo ameishare Diva the Bawse ni hii ambayo inazungumzia ule msikiti. Unaambiwa kwamba ule msikiti anavyozungumza Diva the Bawse ni kwamba anasema kwamba jamani, huu msikiti huyo Mr. Misifa anayejisifu kaujenga na kuwapatia wana Kigoma, hapana, sio kweli. Hajaujenga yeye huo msikiti, waulizeni wakazi wa Kigoma watawapa full data kuhusu huo msikiti. Ni hivi, huo msikiti ulikuwepo enzi na enzi, umejengwa lakini ulikuwa haujaisha sababu ya wazee wa huo msikiti kukosa fedha ya kuumalizia. Ndo huyo Mr. Uongo akawaomba umalizie afu adanganye umma kuwa kaujenga yeye, nasi wakamkubalia, basi akaupaka rangi na kuweka mabati, ndo akawaongopea kuwa msikiti kaujenga wote yeye. Then akasikia tena kuna msikiti mwingine haujaisha huko Kigoma, akaenda kuwaomba umalizie na huo pia wakamkatalia. Nasikia akanuna balaa yeye na wapenda sifa wenzie. Naomba muulizeni kama ana hela kweli, yeye ni bilionea, angemlipisha mtoto wa watu Konde Boy milioni 500 za kutoka. Muulizeni tena kama yeye ni bilionea, Kweli, mbona amekimbia kulipa guest bubu tena ya 15,000 waliofikia wafanyakazi wake huko Kigoma? Muulizeni tena kama kweli yeye bilionea, kwa nini anaenda kuchukua mikopo kila siku benki kwa ajili ya kuendesha shughuli zake? Umeona bwana, hashtag inauma ila itabidi wazoee. Atashtuka akijua siri hizi nimepata wapi. Kwako Mwalimu Kashasha. Umeona sasa, hayo ndio maneno ya Diva the Bawse kupitia posti zake za account ya Instagram ya kwake yeye Diva the Bawse. Umeona bwana, hayo ndio maneno ya Diva the Bawse ambayo ameweza kuandika. Ni vijembe, anajaribu kumjibu Diamond Platnumz ambaye ameonekana kureact baada ya yeye kuwa anatupa vijembe siku za hivi karibuni. Kwa leo Diamond Platnumz akaona ni siku mahususi au siku rasmi ya kuweza kujibu kile ambacho wengi walikuwa wakiona kwenye mitandao ya kijamii, na Diva the Bawse ameweza kujibu kupitia hizo posti takriban 4 hizo au 5 unaweza kusema hivyo, kuonesha kwamba yeye yuko sahihi zaidi kuliko Diamond Platnumz, kwamba Diamond ni mtu wa sifa, Diamond ni mtu wa nini. Ni maneno ya Diva the Bawse, sio maneno yangu mimi Ana Jose, ila ni maneno ya Diva the Bawse. Bwana, niandikie maoni yako hapo chini, wewe unaonaje hile beef la Diamond Platnumz na Diva the Bawse linafikia wapi na linaelekea wapi mpaka hivi sasa? Mimi sifahamu, lakini nadhani maoni yako hapo chini yatakuwa yana mata zaidi kama utakuwa umeniandikia. Lakini pia usisahau kulike, pia kushare na watu wengine waweze kuipata hii story ambayo inamhusu Diamond Platnumz na Diva the Bawse. Bwana, mimi naitwa AJ, subscribe sasa kama bado hujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana.